Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara una eneo la kilomita za mraba 30,150. Kati ya eneo hilo, kilomita za mraba 10,942 ni eneo la maji, sawa na asilimia 36, na kilomita za mraba 19,208 sawa na asilimia 64 ni eneo la nchi kavu. Katika eneo la nchi kavu, kilomita za mraba 9,452.34 sawa na asilimia 49.2 ziko katika hifadhi za wanyamapori, ikiwemo hifadhi ya taifa ya Serengeti, mapori ya akiba ya Ikorongo na Grumeti na hifadhi za jamii Grumeti na Ikorongo. Ukiondoa eneo hilo, mkoa unabakiwa na kilomita za mraba 9755.66 sawa na asilimia 50.7 ya eneo lote la nchi kavu kwa ajili ya kilimo, mifugo na makazi. Mkoa unapakana na nchi ya Kenya na Uganda kwa upande wa kaskazini, mikoa ya Kagera na Mwanza upande wa magharibi, mkoa wa Simiyu kwa upande wa kusini na mkoa wa Arusha upande wa mashariki. Kiutawala, mkoa umegawanyika katika wilaya sita ambazo ni Musoma, Butiama, Bunda, Serengeti, Tarime na Rorya zenye halmashauri 9 ambazo ni manispaa ya Musoma, Butiama, Bunda, Bunda mji, Serengeti, Tarime, Rorya na Tarime mji. Historia ya mkoa huu inaanzia mwaka 1961 ukiwa pamoja na mikoa ya Mwanza na Shinyanga ya sasa, wakati huo ikijumuishwa kwenye East Lake Province, makao makuu yakiwa Mwanza. Miongoni mwa wilaya zilizounda East Lake Province ni pamoja na wilaya North Mara na North Mara ambazo ndizo chimbuko la mkoa wa Mara ulioanzishwa mwaka 1963 ukiwa ni miongoni mwa mikoa ya sasa ya Tanzania. Tangu wakati huo makao makuu yakawa ni Musoma mpaka hivi sasa, na mkuu wa mkoa wa kwanza akiwa Mheshimiwa John S. Malecela kati ya mwaka 1963 hadi mwaka 1965. Mkoa wa Mara ni chimbuko la viongozi mashuhuri akiwemo rais wa kwanza na muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alizaliwa tarehe 13 Aprili 1922 katika kijiji cha Butiama. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye muasisi wa chama cha TANU kilichoongoza harakati za uhuru. Aidha, Mwalimu alikuwa muasisi wa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 1977 baada ya vyama vya siasa vya TANU na Afro Shirazi kuungana. Viongozi wengine wa kitaifa ambao ni wazaliwa wa mkoa huu ni Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa George Joseph Sinde Warioba ambaye alikuwa waziri mkuu tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1990. Wakuu wa majeshi wastaafu Jenerali David Msuguri na Joseph Waitara. Vile vile mkoa huu umejaliwa kutoa viongozi wa ngazi za juu serikalini wakiwemo mawaziri, mabalozi na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali. Uchumi wa mkoa unategemea zaidi kilimo ambacho huchangia kiasi cha asilimia 60 ya pato la mkoa. Sekta nyingine ambazo huchangia kwenye uchumi wa mkoa ni za mifugo, madini, uvuvi na utalii. Wastani wa pato la mkazi kwa mwaka limekuwa likiongezeka mwaka hadi mwaka kukua kwa pato. Chanzo: Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Makabila makuu ya mkoa wa Mara ni Wakurya, Wajaluo na Wajita. Wakurya ni kabila kuu la wilaya za Tarime na Serengeti, ambapo Wajita ni kabila kuu la wilaya ya Musoma na Bunda. Wajaluo ni kabila kuu la wilaya ya Rorya. Makabila mengine yaliyopo mkoani ni Wazanaki, Wangoreme, Wasuba, Waikuzi, Waikizu, Waisenye, Waikoma, Wakwaya, Waluli, Washashi, Wanata na Wasweta. Mkoa umegawanyika katika kanda tatu kijiografia kama ifuatavyo. Nyanda za juu hupata mvua mara mbili kwa mwaka, Wastani wa milimita 1500. Zina ardhi nzuri yenye rutuba na zina wakazi wengi. Eneo kubwa la nyanda za juu liko mpakani kaskazini mashariki ya wilaya ya Tarime. Shughuli kuu ya kiuchumi katika eneo hilo ni kilimo cha nafaka, hasa mahindi, ndizi, viazi na mihogo. Lakini pia kuna mazao ya biashara kama kahawa, chai na tumbaku. Ukanda wa kati una miinuko michache na mbuga pana zenye nyasi zinazofaa kama malisho ya mifugo. Ukanda huu unaanzia wilaya ya Tarime na kuenea wilaya yote ya Serengeti na kuishia mashariki ya wilaya ya Musoma. Hupata mvua za wastani ya milimita 1000 kwa mwaka, na shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa eneo hili ni ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kilimo cha mazao kama vile mahindi, mtama, ulezi na mihogo. Ukanda wa chini katika mwambao wa ziwa unachukua sehemu kubwa ya eneo la mkoa katika wilaya za Bunda, Musoma na Rorya. Ukanda huu hupata mvua za wastani milimita 700 kwa mwaka na kwa kipindi kirefu cha mwaka hubaki kame. Wakazi wa eneo hili hujishughulisha zaidi na kilimo cha pamba, mihogo na nafaka. Ufugaji nao ni shughuli muhimu kama ilivyo uvuvi. Na hii ni historia ya mkoa wa Mara iliyoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safi.